Ya kuhifadhi amani ambayo tuko nayo kwa wakati huu, na tujihadhari na wale ambao wanajaribu kuchochea ile amani ambayo tuko nayo kwa wakati huu. So yangu ni kuwashukuru kwa wale wote ambao wamejaribu jinsi ambavyo wanavyoweza kudumisha amani na pengine kuwajulisha ya kwamba serikali iko imara kuhakikisha ya kwamba tunaendelea kudumisha amani katika kaunti yetu, jimbo letu la Marsabit. Kulikuwa na changamoto upande wa Loiyangalani, lakini nafikiri sote tumesikia kile ambacho waziri wa usalama ambacho alisema ya kwamba ni swala ambalo serikali inatilia umuhimu, na tumekuwa tunapitia curfew kwa muda kwa wakati huu, kwa sababu kuna wachache ambao walikuwa wametorokea kutoka kaunti zile ambazo zilikuwa zinafanyiwa operations za Samburu na Turkana, wakawa wamejificha katika hilo eneo la Loiyangalani, na kaanza pia kuleta utata katika sehemu kama za Gasa na Moite, na vile vitengo vya usalama vimefanya juu chini at least kuhakikisha ya kwamba kunakuwa na amani katika hiyo sehemu. Na yangu ni kuwashukuru wazee wa amani, wale wote ambao wamejitolea kujaribu kutupasha habari kwa wakati ambapo unayofaa, na pia peace elders wale ambao wameenda katika hizo eneo kujaribu kutuliza wazee na wakahakikishia kwamba pia amani imezidi kudumu katika hizo sehemu. Kwa wakati huu pia ningependa nipeane tahadhari. Naona ni mapema kuanza kampeni za mwaka wa 2027. Kwa wale ambao wanayotaka kiti cha ugavana, nafikiri tuende polepole. Tumetoka kipindi ambacho ni kigumu na tungependa sasa kuanza kupandisha cheche na temperatures, political temperatures. Mnaona vile ambavyo inaendelea katika social media. Tusichukulie kwa urahisi amani ambayo tuko nayo katika kaunti yetu. Kura ambazo zitakuja ni za mwaka 2027. Kuna kipindi ambacho kinawekwa kwa watu kuanza kufanyia kampeni zao, wale ambao watakuwa wanawania wadhifa mbalimbali. So kwa wakati huu kama county commissioner na sisi ambao tunasimamia mambo ya usalama, tungependa kutahadharisha wale ambao wanaanzisha kampeni za mapema kupunguza joto lile ambalo wanalopandisha katika kaunti. So sote tujaribu tungojee wakati hicho kipindi kitakapotangazwa ya kuanza sasa okay kuwania hizo nyadhifa. Na yangu I think ni kuwarai pia wakazi, wakati mnapoona kuna jambo lolote ambalo linaendelea katika eneo, tuko wazi, ofisi yangu iko wazi kwa wale ambao wako na ujumbe wowote, kuliko kueneza uvumi ya kwamba tumeona pengine vijana ambao wake nini wamejihami wakipita sijui na mabunduki wakielekea huku. Ofisi zetu ziko wazi, tungependa mshirikiane na sisi kutupasha habari kwa wakati ambapo unayofaa. Habari wakati zinapopashwa kwa wakati ambapo unafaa, zinaweza zinashughulikiwa kwa wakati ambao unayofaa. So kwa wakati huu yangu ni kuwasihi ya kwamba mshirikiane na sisi, mshirikiane na wale walinda usalama na chiefs wenu.
Ma ACCs wenu, county commissioners, ward administrators, sub-county administrators, kutoka wale officers wetu wa polisi, so kuwapasha habari wakati ikiwa umeona kitu. So ukiona kitu, sema. Ukisikia kitu, sema. Na ukishuku kitu, pia sema. Tuko na ile platform ambayo mnayofaa kupitisha habari wakati ambapo mnapoona kitu ambacho kinachoendelea katika kaunti yenu. Na tunafaa tutumie huo mtandao, tutawaambia katika baraza zetu vile ambavyo mnavyofaa at least kutumia wakati mnaposikia jambo lolote ambalo linaleta utata. Kwa hivyo tuhifadhi amani na Mwenyezi Mungu ailinde kaunti yetu, jimbo letu la Marsabit. Asanteni.